Jua baada ya structure mpya kutoka benchi letu la ufundi, lakini Juma Mgunda ni legends wetu kwanza, ikumbukwe ndani ya club ameitumikia kama mchezaji, ameitumikia kama coach, tena kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo aina na standard ya Juma Mgunda kwa Coastal Union ni moja katika walimu bora sisi tunawachukulia. Kwa hiyo kama ikitokea kwa maana ya kurudi kwenye majukumu yake, nadhani itakuwa ni kama vile ndege kurudi kwenye kiota chake.
Naam, studio, kama ambavyo mnafahamu hapa tunaungana moja kwa moja na El Sabri, afisa habari kutoka pale Coastal Union kutoka Tanga, na hapa naungana naye kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi pale wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Juma Mgunda tayari wameagana naye, na kule Coastal Union bado hawajatangaza kocha mpaka dakika hii. Sasa tunaungana na afisa habari kutoka pale Coastal Union ya Tanga, kwa maana ya El Sabri, aweze kutuambia mpango wa kocha mpaka dakika hii ukoje hapo Coastal Union, El Sabri?
Mpango wa kocha unaendelea, lakini unaendelea katika namna ambayo hakuna muda mrefu tutaweza kumtangaza rasmi nani hasa ni mkuu wetu wa benchi la ufundi, na hasa ikizingatia kwamba tuna mechi takriban 5 katika mwezi huu wa Septemba. Kwa hiyo ni wazi ni kama vile tunakwenda kuanza rasmi ligi. Kwa hiyo ni lazima awepo kocha mkuu ambaye atasimamia mechi hizi, na kwetu hizi ni mechi za kimkakati, mechi ambazo ndizo zitaipa taswira halisi timu yetu, plani yake ama target yake ya mwisho wa msimu itamaliza vipi.
Wakati huo huo, mkisubiria kocha, target yenu ni ipi hasa kuelekea kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-25?
Actually sisi tunataka kumaliza katika moja ya nafasi tatu za juu, lakini kama tukipata nafasi ya pili maana yake itakuwa tumevuka malengo, na hasa tunachotaka sisi ni kuvuka malengo kwa msimu huu. Kwa hiyo nafasi tatu za juu ndio stahili yetu kwa msimu huu, lakini tunatamani na tutapambana ili kupata nafasi ya pili kwa maana ya kuvuka malengo ambayo tumejiwekea, ili mwakani tuweze kushiriki aidha kama ni Champions League ama tuweze kushiriki michuano ya kimataifa kama tulivyoshiriki msimu huu.
Hiyo nafasi ya pili ambayo inazungumza ni nafasi ambayo ilikaliwa na Simba msimu wa 2023-24. Kwa hiyo mnataka kumpindua yule ambaye alikuwepo katika msimu uliopita na mkae nyie Coastal Union.
Sisi tunataka vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu msimu huu viwanie kwenye nafasi ya ubingwa, kwa sababu sisi hatukujitia katika pressure hiyo ya ubingwa. Kwa hiyo vyote vina nafasi ya kushiriki ama ya kupambania ubingwa au nafasi ya kwanza. Lakini kwenye nafasi ya pili, hii ni sehemu ambayo sisi tumejiweka kwamba nafasi ya sisi kuipambania. Lakini nafasi ya tatu ndio nafasi ambayo tunaamini kabisa tunastahili msimu huu kuishika, kwa sababu aina ya usajili ambao tumefanya na mabadiliko haya ya benchi la ufundi ambayo tunakwenda kuyafanya, basi stahili yetu ni nafasi ya tatu na tutakwenda kupambania nafasi ya pili sasa.
Na umesema kwamba benchi la ufundi siku za hivi karibuni, ambayo inawezekana ikawa ni muda mchache kutoka sasa hivi, mkamtangaza kocha mkuu wa Coastal Union. Na Mgunda pale wekundu wa Msimbazi Simba tayari umeshamwaga, wameshaachana naye, mkataba wako umeshaisha. Inaonekana sasa kama doti zina connect kati ya Coastal Union pamoja na Juma Mgunda, anaweza karudi kwenye majukumu yake yale ambayo alikuwa anafanya zamani.
Actually hilo tutalijua baada ya structure mpya kutoka benchi letu la ufundi. Lakini Juma Mgunda ni legends wetu kwanza, ikumbukwe ndani ya club ameitumikia kama mchezaji, ameitumikia kama coach, tena kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo aina na standard ya Juma Mgunda kwa Coastal Union ni moja katika walimu bora sisi tunawachukulia. Kwa hiyo kama ikitokea kwa maana ya kurudi kwenye majukumu yake, nadhani itakuwa ni kama vile ndege kurudi kwenye kiota chake. Haiwezi kuwa ni mshtuko wala mshangao mkubwa sana, even though kwa sasa hivi viongozi wako chini, wana plani, wanapanga, wanapangua structure ya benchi letu la ufundi itakuwaje, lakini ikija ikitokea hivyo, maana yake kwa wana Coastal hatuna tatizo juu ya hilo, kwa sababu ya ubora na quality ya mwalimu Juma Mgunda, kwamba ni moja ameshajipambanua ni mwalimu wa aina gani kwenye soka letu la Tanzania.
Viunga vya hapo Tanga, kwa maana ya mashabiki, kwa maana ya watu ambao wako hapo, wanazungumzaje kuhusiana na Juma Mgunda? Kwa sababu Juma Mgunda akiwa na Simba amepeleka mpaka hatua ya makundi. Sasa kama atatua hapo, pengine itakuwa ni picha aina gani hasa kwa Coastal Union ambayo sasa hivi El Sabri ndiye afisa habari wa timu hiyo?
Kwa kweli Mwalimu Juma Mgunda ndani ya viunga vya Coastal Union hana baya, hana baya kwa maana ya kwamba si mtu ambaye amefungiwa milango, kwa sababu ni mtu wa nyumbani. Nikisema mtu wa nyumbani kwa maana Coastal Union ni nyumbani kwake. Anytime yeye huwa akijisikia huwa anakuja, anapitia kwenye mazoezi yetu mara nyingi, anapitia kwenye game zetu mara nyingi. Kwa hiyo watu wa Coastal Union hawana tatizo naye. Kwa hiyo ikitokea hivyo, kwa maana uongozi umeamua kumrudisha, au ikitokea kwamba uongozi umeamua katika structure mpya yeye awemo, basi kwa wana Coastal Union hiyo haina tatizo, ni moja katika mapokeo mazuri zaidi kwa wana Coastal Union.
Na pengine sasa kutokana na malengo hayo kwenye mashindano ya kimataifa, endapo kama mtafika kama hatua ambayo mmefika msimu uliopita, pengine unajiona wapi sasa El Sabri, hasa ukimzungumzia Juma Mgunda Guardiola mnene kutoka Tanga, pengine unamuona wapi na unaona wapi Coastal Union endapo kama atakuwa ni huyo ambao mtamtangaza?
Tunasubiri uongozi kwanza au tutangazie kocha mpya, na kwa bahati nzuri ni kwamba ni moja katika makocha ambao wanatoka kwenye ukanda wetu Afrika Mashariki na Kati. Na ni mwalimu ambaye ni moja katika mwalimu bora, mwalimu mwenye viwango, mwalimu ambaye anaweza kutufikisha sasa kwenye hiyo nafasi ya pili na hata kwenye kushiriki michuano ya CAF Champions League kwa uzuri. Lakini kama ikitokea kama unavyosema kwa mwalimu Juma Mgunda, nadhani ameshashiriki pia kuipeleka timu ya Simba Sports Club wakati akiwa mwalimu mkuu alipochukuliwa kwenye michuano ya kimataifa kule, na amefikisha sehemu fulani nzuri. Kwa hiyo mwalimu ambaye kwenye michuano ya kimataifa naye ana uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo ni moja katika walimu bora ambaye anathubutu kusema hivyo.
Kwa hiyo tuthibitishe kwamba Juma Mgunda atakuwa ni kocha wa Coastal Union.
Hapana, hapana. Ndani ya viunga vyetu bado mwalimu Juma Mgunda ni moja tu kati ya wachezaji wetu wa zamani. Ni legend wetu, alikuwa kocha wetu, lakini hakuna mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya Coastal Union na mwalimu Juma Mgunda. Sasa hivi tunavyozungumza, kama ambavyo nimekwambia, structure mpya, walimu, viongozi wetu tayari wanaendelea kuitengeneza, na katika kuitengeneza huko jina la mwalimu Juma Mgunda halipo katika orodha yetu.
Kwa hiyo sasa ukisema Juma Mgunda hayupo, hebu niambie pengine kuhusiana na mchakato ambao umefanyika mpaka kuanza kukaribia sasa kumtangaza kocha mkuu wa Coastal Union. Mchakato ulikuwaje na makocha wangapi wamejitokeza kutoka nchi gani na profile zao?
Kwanza tulikuwa na majina takriban matano makubwa ambayo yalikuwa yakitajwa. Mawili katika hayo yalikuwa ni makocha ambao wanafundisha hapa hapa nyumbani Tanzania kwenye ligi yetu, na watatu ni kutoka nje ya mipaka yetu ya Tanzania na hawakuwahi hata kufundisha ligi yetu. Na kwa bahati nzuri sisi mara nyingi tunapotafuta makochi huwa tunajaribu kuangalia ambao wanatoka kwenye hizi ligi ambazo hazitofautiani sana na sisi, kwa maana katika ukanda wetu huu wa CECAFA. Na kwa bahati nzuri safari hii pia tumetua huko huko kwenye CECAFA, kwa maana Afrika Mashariki na Kati katika ukanda wetu, na ni mmoja katika walimu ambao kwanza wana viwango vya juu sana vya elimu ya ukochi, lakini pia standard yake ni standard ambayo tunaamini kabisa itatupa uzoefu mkubwa hasa kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo mliangalia vigezo gani sasa ambavyo mmeviangalia haswa vya kocha huyo ambaye mnamtaka? Na kama nitakuwa nimekumbuka ulichokizungumza ni kwamba makocha walikuwa watano na sasa wamebakia wangapi?
Actually basi makocha watatu ambao mpaka sasa hivi tuna ambao uongozi wanamalizana nao kwenye mazungumzo, na wote hao watatu wanatoka nje ya mipaka yetu ya Tanzania, kwa maana ya kwamba si makocha ambao wamefundisha au wanafundisha kwenye ligi yetu ya soka ya hapa Tanzania. Kwa hiyo ni walimu ambao nje ya mipaka ya Tanzania wamefanya vizuri, wameacha alama baadhi ya sehemu na wanatumiwa na karibu takriban katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, hasa kwenye eneo la kiufundi kwa maana ya technique. Kwa hiyo tunaamini sana kwa uzoefu wao, Lakini na weledi wao utatusaidia sana sisi kama wana Mangush Wagosi wa Kaya Coastal Union.
El Sabri, ukiwa miongoni mwa viongozi ukiwakilisha hata katika kuzungumza uongozi wa Coastal Union, pengine mliangalia kigezo gani hasa cha kuwatafuta makocha kutoka nje, ukiacha makocha kutoka hapa Tanzania? Kigezo kipaumbele kikubwa ilikuwa ni nini kuwatema makocha wa Kitanzania na kuwachukua makocha wa nje ya Tanzania? Ilikuwa ni nini?
Kigezo cha kwanza ni techniques, kwa sababu walimu wetu wengi wa hapa Tanzania ni wazuri zaidi kwenye kutengeneza fitness za timu na ni wazuri zaidi kwenye kusoma mbinu za timu zetu za hapa nyumbani, lakini kwenye upande wa kimataifa kidogo tunajaribu kutafuta nguvu za nje ya ziada. Kwa hiyo mwalimu huyu atakuja kuisaidia Coastal Union, ndio maana tunatafuta mwalimu mzawa ambaye atakuwa kazi yake kubwa ni kumsaidia mwalimu wetu mkuu kwenye mipaka yetu ya ndani, kwa maana ligi yetu, aina ya wachezaji wetu, viwanja tunavyoenda kukutana navyo, opponent ambao tunakwenda kukutana nao kwenye ligi kuu yetu. Lakini sasa when it comes tuna malengo ya kimataifa, maana yake tunahitaji kupenya kwenye hizo njia za kimataifa. Kwa hiyo tukasema lazima tupate head coach ambaye anaweza kutusaidia sasa kuvusha mentality za wachezaji wetu kwenye michuano ya CAF, nako huko tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa kigezo hiki cha ufundi wa kimataifa ndicho hasa pia tumekiangalia kwenye kumpata head coach.
Kwa hiyo yote katika yote ni kwamba kocha mkuu wa Coastal Union atatangazwa muda mchache kutoka sasa.
Yes, tutamtangaza kocha mkuu kabla ya mechi yetu dhidi ya Mashujaa ambayo itapigwa tarehe 13 Dar es Salaam, sisi tukiwa wenyeji wa mechi hiyo, na atatumia uwanja wa KMC pale.
Lakini wakati huo ukizungumza hayo, hebu tujalie kuhusiana na swala la Lameck Lawi. Kuna sehemu umenukuliwa ukisema kwamba swala la Lawi limekuwa clear sasa hivi. Lawi mchezo ufuatao atashiriki katika kucheza, na Simba kiroho safi wamekubali kumwachia Lameck Lawi. Hili likoje?
Labda ndio maana tumesema kwamba litakuwa clear pale ambapo ataonekana uwanjani, kwa sababu swali kubwa na maswali mengi yamekuwa, je, ni mchezaji wa klabu gani? Je, ni mchezaji wa timu gani? Sasa mchezaji wa timu gani ni yule ambaye anaichezea timu hiyo. Kwa hiyo atakapoonekana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara anaichezea timu gani, nadhani maswali hayo sasa yatakuwa yamekwisha, na swali hilo sisi tutalijibu siku ya tarehe 13 pale ambapo ataonekana Lameck Lawi akiwa amevaa jezi ya Coastal Union ya rangi nyekundu na nyeupe.
Wakati huo unazungumza El Sabri, kulikuwa na vikao ambavyo mlikuwa mmevipanga. Mlikutana kikao cha kwanza kilitakiwa kufuata kikao cha pili, Coastal Union na Simba. Kwa nini sasa imekuwa hakuna tafsiri ya kama kuna kikao kishakaliwa kingine?
Sisi vikao vyote tunasubiri wenzetu, anytime wakitaka tukutane tunakutana, hatuna tatizo. Kama ambavyo kikao cha kwanza walipotaka tukutane tukakutana na tukazungumza. Kwa hiyo hata cha pili na cha tatu, hata ikitakiwa kuwa na cha nne na cha tano, sisi hatuna tatizo, tunaweza tukakaa na tukazungumza nao. Kwa hiyo wakati tunasubiri hivyo vikao vya kuendelea, lakini Lameck Lawi bado still haimwondoi kuwa ni mchezaji wa Coastal Union. Ndio maana tunathubutu kusema katika mchezo dhidi ya Mashujaa ataonekana uwanjani.
Kwa maana hiyo ni kikao kimoja tu ambacho kilikaliwa, ambacho mpaka dakika hii hakuna kikao kingine tena, ni kimoja tu.
Yes, tulikaa kikao kimoja na bado tunasubiri vikao vingine.
Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wamebariki swala la Lawi kwenda kuingia uwanjani wakati itakiwa mkae kikao.
Wao hawakuondoa Lameck Lawi wala hawakutoa taarifa wala kueleza kwamba hatakii kucheza klabu ya Coastal wala hatakii kuwa mchezaji wa Coastal Union. Wao walitaka tukamalizane, wakati wao wenyewe wakiamini kamati ya hadhi ya wachezaji kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wa timu gani. Kwa hiyo wakati tunakwenda kuzungumza, haimuondolei Lameck Lawi kuwa na timu na timu yake ni timu gani, haimuondolei kuwa sehemu aliyokuwepo kwamba aondoke sasa kwa sababu ya sintofahamu ambayo ilikuwa imetokea. Kwa hiyo ataendelea kubaki huko mpaka hapo mazungumzo yatakapokamilika. Kama itaamuliwa tofauti na vilabu, basi itakuwa ni jambo jingine tofauti.
Kwa maana hiyo wakati usajili wa leseni, kwa maana leseni ya Lawi iko Coastal Union, haiko Simba.
Haikuwahi kuondoka ndani ya mikono ya klabu ya Coastal Union kuanzia katika mfumo mpaka leseni zake. Kwa hiyo bado ni mchezaji wa klabu yetu.
Basi El Sabri, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi na kutupa habari hiyo ambazo zinatoka katika viunga vya Coastal Union hapo Tanga.
Asante asante.
Asante. Naam, huyo ni El Sabri, afisa habari wa Coastal Union akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Nakumbuka pale Coastal Union walikuwa wameachana na kocha David Auma, kwa hiyo kwa sasa wanahitaji kocha mwingine. Kwa hiyo tusubiri muda si mrefu kutoka sasa, pengine wakakatupa taarifa zaidi ya kitu gani ambacho kinaendelea hapo Coastal Union juu ya kocha yupi. Mgunda na Simba kwa heri. Vipi kuhusiana na Coastal Union? Tusubiri nini ambacho kitatokea. El Sabri kashatuambia hapo. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media wakati wote. Naendelea kusubscribe na ku like na kucomment channel hii ili mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Chao.